Jinsi Mungu anavyokuangalia sasa wakati ambao haujaongezeka na jinsi atakavyokuangalia wakati ongezeko limefunuliwa kwenye maisha yako ni vitu viwili tofauti. Kuna mahali utalia sana na Mungu atakuwa anakuangalia tu namna hii, anasema hujajua, yani najua hicho unachokiomba, lakini hatari yake ni nikikupa. Yani uko salama sana kama sijakupa. Wakati hujaongezeka wewe ndio unamwangalia Mungu, si ndio? Wakati umeongezeka yeye ndio yuko makini na wewe. Wakati hujaongezeka una maombi mengi, una mifungo mingi, una bidii nyingi, unajitoa, unaheshimu kila mtu aliye mdogo na mkubwa. Hujaongezeka. Kwa hiyo macho yote yako kwa Mungu, tena macho ya huruma. Jamani, kuna watu wana macho ya huruma, sio ya kurembua, ya huruma. Yaani akikuangalia namna hii utafikiri kale kabebi kangu kale. Ukishaanza kuhisi ongezeko ama ukishapokea nguvu ya ongezeko, kuwa makini. Ndo wakati Mungu anakuangalia kwa makini kuliko hata wakati ambao hujaongezeka. Angalia maandiko yanasema nini. Angalia utakapokula, utakapokuwa umekula na kushiba, sema amen. Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, sema amina. Endelea. Na makundi ya ng'ombe wako na kondoo yatakapofanyeje? Uko pamoja na mimi? Yatakapofanyeje? Na fedha yako na dhahabu yako itakapofanyeje? In any repetition there is something to emphasize. Here the intention of God is over your increase. Mungu anaangalia ile ongezeko lako. Anasema angalia makundi yako ya ng'ombe, sema ya ng'ombe, na kondoo yatakapofanyeje? Sikiliza kwa sauti, yatakapofanyeje? Na fedha yako na dhahabu yako itakapofanyeje? Anasema angalia, kuwa makini. Na kila ulichonacho kitakapofanyeje? Kila unachokuwa nacho kikiongezeka. Anasemaje? Basi hapo moyo wako usiinuke. Hamna kitu cha hatari kama ile andiko, hii statement hichi. Basi hapo moyo wako usiinuke. Moyo wako unaweza kuwa kwenye inuko na hujui kwamba moyo wako kwenye inuko. Na ndio maana sio kila mtu aliye na kiburi ukimwambia na kiburi atakubali. Na ni wazi kabisa ukiona mtu anakuambia una kiburi ukapingana naye, kweli unacho. Wewe una kiburi, amna, umenionaje? Umenichukulieje wewe kwenda huko? Unafikiri sisi tumeokoka tu wapuuzi puuzi nini? Hiyo tayari ni kiburi tena chenye kofia. Anasema angalia, moyo wako usiinuke. Hey, ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu anatuangalia sana kukishaonekana kuna kitu kinachoitwa ongezeko. Ukishanunua gari ukaliweka pale, ukaona unapita kwa mbali, ah, gari langu hilo. Wakati huo hamna Mungu anapewa utukufu, unasema hata hivyo hii nyumba imenimalizia hela kwa kweli. Hakika, hakika hata hili gari hili, hili gari hili. Mawazo ya namna hiyo mara nyingi hata Mungu humpi nafasi. Moyo wako ukumbuki kumpa Mungu nafasi, unakumbuka vile vitu ulivyovifanya, maana yake moyo wako umeinuka. Unapita unaangalia watu wanakusalimia tu kwa heshima. Ndio bosi, samani bosi, shikamoo bosi, haleluya bosi, hey bosi, haleluya bosi, haleluya bosi, amina bosi, herere bosi, shikamoo bosi, herere bosi, herere bosi, herere bosi, herere bosi. Ukipita namna hiyo unasema yes, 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 yes. Na akitokea mtu anakuambia sasa hizi bosi, anasema, kwani umenionaje? Wewe unanidharau sana wewe. Haleluya. Siku moja mchungaji wangu mmoja aliniletea malalamiko. Kuna mshirika aniheshimu kabisa. Nikamwambia kwa nini? Ananihitaji jina langu. Anatakiwa niite mchungaji fulani. Lakini anaanza na jina langu, kwa nini? Nikamwambia sikiliza, wewe una kiburi sasa. Yaani ni tafsiri ya kwamba una kiburi. Kwani akikuita mfano akakuita jongo, anakupunguzia nini? Kuna saa Mungu akiangalia unapenda heshima, atakuletea watu wanaokuvunjia heshima.
Na wakati huo using'ang'ane na wanaokuvunjia heshima. Wakati huo Mungu anataka ubadilike wewe usiye na unayependa heshima. Utaongea hivi na wao wataongea hivi. Watafanya hivi, watafanya. Kumbe Mungu anataka ushughulike wewe kwanza. Yaani achana na hao watu, Mungu anakuletea ujumbe wewe. Na wewe ukishabadilika na wale watu wanabadilika automatically. Mungu anaangalia sana ukiongezeka. Ukaangalia ile Mungu aliyoyafanya kwenye maisha yako, ukaona kama ni bidii zako, ni nguvu zako, ni uweza wako. Macho ya Mungu yako makini sana watu wakishaongezeka. Kipawa chako kikiongezeka. Nadhani nizungumze kwa habari ya upako wa ongezeko. Kumbuka kabisa upako unaweza hata usiupate kama Mungu akikuangalia namna hii anaona utakuua. So njia pekee ni kujengea msingi hapa ili ukiwa unaongezeka uwajibu watu ni neema tu, ni huruma za Mungu tu. Si mimi sio mjanja kuliko watu wengine, mimi sina bidii kuliko watu wengine, ni Mungu ameamua aniongeze. Imewezekanaje ukajenga hii gorofa? Ni neema ya Mungu tu. Imewezekanaje ukapita hapa? Unamwambia ni Bwana tu. Kwa nini? Unajua ya kwamba ni kwa neema yake Mungu amekustahilisha. Haleluya. Kuna watu ni wataalamu hapa. Ukimuuliza tu imekuwaje, asema naomba wewe acha kabisa. Hii mashine ni ya maombi. Haleluya. Yaani kabla hajataja rehema za Mungu ameshakumbuka maombi na mifungo. Wewe hauna shida, wewe una matatizo. Imekuwaje ukafanikiwa hivi, ukafika hapa? Wewe acha kabisa, najitoa. Yaani acha kabisa, najitoa mno. Yaani mimi mwendo wangu hauwezi wewe. Mungu anakuangalia anasema ala, wewe umeshaisha. Sema umeshaisha. Sema umeshaisha. Sema amina. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika Misri. Usije ukasahau Misri kwenye mateso, katika nyumba ya utumwa. Endelea. Aliyekuongoza katika jangwa. Unajua ukishaongezeka maana yake yale yaliyokuwa makwamo hayapo tena. Sio rahisi ukakumbuka jangwa kwenye ongezeko. Nataka nikwambie wakati mwingine sio rahisi kukumbuka kufunga kwenye chakula, lakini kwenye njaa mifungo utaifunga. Mimi nakwambia kabisa, kuna wakati hata mimi nilipigika kweli. Mungu alipokuwa ananiita huko, una hata 50 inabidi upige 7 kavu za kumtafuta Bwana. Nilikuja kugundua baadaye ile maombi Mungu hajibugi. Huwa anakupa nguvu na stamina ya wiki moja, sema amina. Lakini baada ya hapo hayo hayana mchango wowote. Ni maombi ambayo hayakuwa na option. Sema amen. Yaani ni maombi ambayo umeyatengeneza kwa sababu hakuna option. Lakini Mungu anaheshimu sana mahali ambapo vitumbua vimekuzunguka. Chapati na makalimati, supu na kila unachokifahamu wewe. Lakini unaamka unasema leo niko mezani, niko barazani pa Bwana. Yaani hapo Mungu na tena usiwaambie wakuhifadhie mpaka jioni. Waacha wale wamalize. Sema amina. Kama utafungua na makande ufungue na makande. Kama utafungua na kiburi ufungue nacho. Lakini uwe ndani yako umedhamiria ya kwamba unamtafuta Mungu aliye hai. Haleluya. Sasa kuna watumishi wa Mungu ni amazing kabisa. Wana neema za peke yake. Sema amina. Special grace. Sema special grace. Leo niko kwenye maombi. Wakishasikia jikoni kuna pilau wanaahirisha. Unasema tena ukuta unakaa kwa watu ambapo ratiba upangi wewe. Angalia kwenye ongezeko Mungu anakuangalia kuliko mahali pengine popote.